Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Story nyingine ambayo leo imeweza kuzua kidogo tafrani mitandaoni ilikuwa ni hii story kuhusiana na mambo ya Connection. Nimepata nafasi ya kuweza kupita kwenye mitandao ya kijamii na kuona watu wanazungumza nini kuhusiana na hili. Of course, walio wengi zaidi wanalaumu kitendo hiki na wanakikataza ipasavyo kisijitokeze tena iwezekanavyo, kwa sababu ni miongoni mwa vitendo ambavyo vinaleta udhalilishaji, kwa mjibu wa maneno yaliyoandikwa na mrembo anayefahamika kama Batuli, moja kati ya waigizaji pia. Batuli bwana, kuhusiana na mambo ya Connection amekereka. Mwana HAS_BILLION mara baada ya Batuli kukeleka, amekuja mtandaoni na kuweza kuandika ujumbe huu ambao inanibidi ni usome kwa ajili yako pia uweze kusikia yeye alisema nini, alikuwa anamaanisha nini, lakini pia why, kwa nini aongee kila ambacho aliweza kukiongea. Tuungane pamoja kwenye huu ujumbe ambao ameandika mahususi kabisa kwa ajili yako. Aliandika: Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, akamtagi kabisa bwana Mheshimiwa Rais Suluhu Hassan kwenye akaunti yake ya Twitter, akasema leo naomba nifikishe malalamiko yangu kwako. Kumekuwa na machafuko ya hali ya hewa hususa kwa wanawake. Udhalilishwaji umeweza kushika kasi sana kwa wanawake, tena maarufu ambao unaenda kwa jina la Connection. Tunaomba mkono wako kwenye hili. Ni ujumbe ambao alikuwa ameuandika mahususi kabisa kama sehemu ya kuweza kuonesha kwamba yeye hajapendezeshwa na kile ambacho kimejitokeza cha mambo ya Connection, na ameweza kupeleka ujumbe kwa Mheshimiwa Rais. Hapa nimepata komenti nyingi sana ambazo zimejitokeza hapa, na miongoni mwa watu ambao alijitokeza bwana ni Karima Story. Aliweza kuja hapa akaandika, hawezi kumshirikisha mheshimiwa kwenye mambo ya ujinga wa watu wawili waliokunywa Hennessy, na kwa changamoto kwa wananchi ni nyingi, kwani changamoto kwa wananchi zimekuwa ni nyingi pia. Of course wamekuja watu wengine pia kuweza kutoa maoni yao hapa, na kila mmoja akiwa anaelezea kile ambacho yeye anaona like yeye haikuwa sahihi kujitokeza hivi na hatukupaswa pia kuweza kuyaongelea. Miongoni pia mwa story ambazo nimezipokea mwana HAS_BILLION ilikuwa ni comment, kwa sababu hii pia taarifa watu waweza kwa upande wake anakuambia huyu msanii anaumia. Hii ni comment nyingine pia mwana HAS_BILLION ambayo nimeipokea hapa. Anakuambia huyu msanii anaumia kuona wasio wasanii wana trend, naye pia anaamua kutafuta kiki. Ni moja kati ya message ambayo nimeisoma hapa, ni moja kati ya message pia ambayo nimeweza kuipokea. Lakini pia mwana HAS_BILLION ni sehemu ya story ambazo leo zimeweza ku take over mitandaoni.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.